Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu, nakaribisha tena katika mfululizo wa tutorial zetu. Nataka kufundisha jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. Hii hapa ni sehemu ya kwanza ya jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. Nitakufundisha kila kifaa au kila tool na kazi yake, nitakuonyesha jinsi inavyofanya kazi. Then tutorials zinazofuata tutaenda kuzitumia tools zenyewe moja baada ya nyingine. Tutaendelea kwenda hadi utakapokuwa umemaster kabisa Adobe Photoshop. Kama nilivyokuambia, hii Photoshop inatumika kutengeneza document, pia inatumika kuedit vitu mbalimbali kama kuedit picha, kutengeneza matangazo, kuunganisha picha na kadhalika. Sasa ngoja kwa kuonyesha jinsi ya kucreate new document. Mfano kama unataka kuandika tangazo au unataka kuedit picha kuziunganisha. Kama unavyoona huku juu kuna vitu mbalimbali, kuna tools mbalimbali. Kwanza tuangalie kazi ya kila tools na kazi yake. Tuanze side hii hapa, hizi tools hizi. Hizi tools hizi hapa kama unavyoona, hii tool ya kwanza hii inaitwa move tool. Kazi yake nitakuonyesha ni kumove, kuhamisha object moja kwenda, kuhamisha layer au object moja sehemu moja hadi nyingine. Hii hapa ni kama unavyoona inaitwa rectangular merge tool. Hii hapa ni marquee tool. Hii hapa ni tool kwa ajili ya kukata au kuselect position ambayo unataka kuifanyia kazi. Hii hapa pia inafanya kazi kama hiyo hiyo, lakini hii hapa inakuwa haina umbo maalum. Hii hapa nayo inatumika kuselect eneo ambalo kama ni picha, mfano na select hii picha. Hii hapa ni kwa ajili ya kucrop. Hii hapa ni kwa ajili ya kuchukua rangi. Yaani unachukua rangi afu unakuwa unaenda kupaint kwa kutumia hapo. Pia kuna hii hapa, hii hapa ni kama ukiwa na lebo yako unaweza ukaitumia kama kupigia muhuri, tuseme lebo fulani hivi. Hii hapa ni inaleta history ya brush ambayo umezitumia. Hii hapa ni eraser ambayo ni kifutio ambacho unafuta kama umepaint mahali maybe au umeandika mahali maybe, unaweza ukafuta kwa kutumia hii hapa. Hii hapa ni gradient tool ambayo ndio inatumika kupaka rangi, pia inatumika kuweka rangi nyuma iwe na gradient. Mfano kama unavyoona hii hapa, huku ni kweupe kweupe kidogo, lakini huku kweusi sana. Kwa hiyo inatumika kuweka gradient kama hivyo. Hii hapa blur tool inatumika kuweka blur kwenye picha, una select afu unakuja kubonyeza hapa inaweka blur. Hii hapa inasawazisha picha. Picha mfano kama una edit picha ambayo una edit kwa mazingira tofauti kabisa, ambapo inakuwa pengine maybe imezidiwa mwanga au imepungukiwa mwanga, unaweza ukatumia hii hapa kusawazisha. Hii hapa pen inatumika kuselect pia vitu mbalimbali kwa kuchora. Hii hapa T ni kwa ajili ya text. Hii hapa ni kwa ajili ya kuselect maumbo mbalimbali ya kuselect shape mbalimbali. Nasema una shape, una select path, selection path. Hii hapa ni kwa ajili ya kuchora maumbo mbalimbali, mfano umbo kama hili, kama huu mstari na mambo mengine kama pentagon na kadhalika. Hii hapa ni kwa ajili ya kusogeza picha. Hii hapa ni kwa ajili ya kuzoom. Hii hapa ni kwa ajili ya kubadilisha rangi ya kutumika kwenye hii hapa. Ya kutumika kwenye hii hapa. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya ku document kama unataka kuedit tangazo maybe. Utakuja hapa kwenye file, utabonyeza, uta right click kwa file hapo. Baada ya ku right click utasema new. Ukishachagua new, inategemea na kazi yako unataka kuedit kitu gani.
Kama unataka kuedit karatasi ya A4, utakuja hapo uchague international paper. Ndio A4 hii hapo, utaweka okay. Baada ya kuweka okay, karatasi yako itakuja.